Kulikuwa na kijana mmoja barru muhsinun liwalidatihi, mtoto mwema mzuri anayemtazama vizuri mamake. Yatima, babake ameondoka ulimwenguni, amekuwa na akulia na mamake mpaka amekuwa mkubwa, ana biashara zake, huenda nje akichukua mali, akirudi akiuza, akisafiri. Siku moja yule kijana baada ya kula futuri yake, breakfast yake, chakula cha asubuhi, akamwambia mama, mimi leo sifungui kazi zangu, narudi kulala napumzika, kwa sababu saa 7 baada ya dhuhuri natakikana niende airport, naenda kuchukua mali France. Mama, mtoto mzuri ambaye amechelewa hata kwa kuoa kwa ajili ya kumlinda mamake. Mama kwa furaha akamwambia, mwanangu sawa. Mtoto akarudi, kijana yule akarudi kulala. Akalala. Ilipofika 6:30, mama aona kwenye taarifa ya habari kwamba leo itakapofika saa 7:30 au 8 kutakuwa na upepo mkali sana, anga itabadilika, itatishia safari za anga na baharini, yani ni tishio. Mama asema, mwanangu asafiri leo masaa hayo, na huyu ni barobaro, nikimwambia mambo ya anga nini, huyu haogopi, kijana haogopi shughuli hizo. Kwa hivyo vile alivyolala, ameniambia nimwamshe saa 7, nitamwacha aendelee kulala mpaka masaa yake ya ndege yapite. Amlinda, ataka kumuhifadhi na air crash, asije akapanda ndege, upepo huo, mabadiliko hayo ya anga, ndege ile ikapata ajali, mwanawe akafa. Hataki mtoto wake mzuri afe. Akamwacha mpaka saa 9, akaenda akimwamsha, amekufa kitandani. Anankimbiza kwenye air crash, yuafa kwenye bed rest. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mauti mnayoyakimbia, ukweli ni kwamba mnakwenda kukutana nayo. Kila ukiyakimbia yako mbele yanakusubiri. Mama afanya juhudi asipande ndege ikatokea hatari ya kifo, lakini kifo chatokea kwenye hali ya utulivu ndani ya kitanda chake, AC afanya kazi, hali zote mzuri, lakini kifo kinapiga hodi hapo hapo. Sasa hii ni mifano ya sisi tuwe nayo. Kama tunaowaona wazuri waondoka, basi sisi tujitayarishe kwamba hakuna njia ya kutoondoka, ya kumfanya mtu asiondoke, ila linalopatikana ni kufanya maandalizi ya kuondoka vizuri.